Nimepita hapa kwa sababu siku moja nilikuwa napita na kwenda Iseni, watu wakasema kwa nini haujapita kwetu Shigongo? Nikasema nitakuja, na nikabadilisha ratiba yangu, na leo mama zangu nimekuja kuwaona, nizungumze na nyinyi. Nimefika hapa mvua ikiwa inanyesha, CCM oye! Nimerejea hapa nizungumze na nyinyi, niwasalimie. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Idama, ukiachana na mambo mengine yoyote ya kibinadamu, mna kiongozi bora, si ndio? Mimi nimetembelea kata ya Nyazenda na kila ninakokwenda naitolea mfano kata hii, kwa sababu kata hii ina maendeleo makubwa sana, na kwa sababu nyinyi wana Nyazenda na diwani wenu mnajitolea kiasi cha kutosha. CCM oye! Mambo niliyoona Nyazenda sijaona kwenye kata nyingine. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa na naomba mjipigie makofi. CCM oye! CCM safi! Magufuli safi! Idama safi! Tumpongeze pia Mheshimiwa Idama kwa kilicho ambacho kimemtokea leo kwenye familia yake. Naomba nisikitaje kwa sababu pengine ni siri yake. CCM oye! Lakini acha tu niseme, niseme nisiseme? Si diwani wetu, si ndio? Basi tumpongeze Mheshimiwa Idama leo kapata mtoto wa kiume. CCM oye! Na nimemshauri Mheshimiwa Idama. Unajua nimemshauri ushauri gani? Niwaambie ushauri nilompa. Nimemwambia hivi, Mheshimiwa, kwa kumbukumbu yangu, kwa sababu nitakuwa mbunge, kwa nini usimuite mtoto Shigongo? Akacheka. CCM oye! Wangapi wanakubaliana mtoto wa Idama aitwe Shigongo? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Kwa hiyo mtoto wake ataitwa nani? Hata kama yeye hataki, mnamuita baba nani? CCM oye! Mheshimiwa Idama, tumemaliza, si ndio? CCM oye! Ndugu zangu, nawapenda na nashukuru sana kwa upendo wenu mlionionyesha. CCM oye! Nataka niendelee kuhakikishia wana Buchosa wote walioko hapa na wasiokuwepo hapa ya kwamba 2010 niligombea ubunge hapa, sikupata. Uongo kweli? Sikupata. Sikukasirika, sikuchukia, nikavumilia kwa sababu kila jambo lina wakati wake, si ndio? Hatimaye 2020 Mungu amefungua milango, Mungu ametia neema yake, jina langu limerudi. CCM oye! Kwa hiyo nataka kuwaahidi ya kwamba nitawatumikia kwa moyo wangu wote. Ubunge ni mateso na ni kuteseka kwa ajili ya wananchi wako, si ndio? Udiwani ni mateso, unateseka kwa ajili ya wananchi wako. Urais ni mateso, unateseka kwa ajili ya wananchi wako. Nitateseka kwa ajili yenu, nitateseka kwa ajili ya watoto walioko hapa. CCM oye! Nataka hawa watoto wawe na haki sawa na watoto wangu. CCM oye! Na watoto wa Idama wawe na haki sawa na watoto wa Magagata. CCM oye! Watoto wa Magufuli wawe na haki sawa na watoto wa mwenyekiti wetu wa chama. CCM oye! Hii ndio Tanzania nayoijua.
Ukiangalia sekondari yetu mheshimiwa, kule kutoka Migukulama kuja kufika hapa takriban kilomita 16 zinaweza zikafika au 12, lakini bado ukitoka hapa kwenda Nyakasungwa sekondari kilomita karibu 20, ukitoka hapa kwenda Kasisa kilomita karibu 20 napo, kutoka hapa kwenda Nyamazugo ni mbali. Ina maana wanafunzi wetu hao wanapokuwa kwenye mazingira ya hapa usomaji wake ni mgumu sana. Lakini kijiji hiki mheshimiwa mbunge cha Luchili hiki chenye vitongoji vitano, nyuma ya shule hii, ndani ya miezi miwili leo wana maboma matatu wameshafikisha kwenye lenta ya kujenga sekondari. Na kila mwananchi unayemwona hapa mheshimiwa mbunge mwenye uwezo wa kufanya kazi anachangia 60,000. Kwa hiyo tukuombe mheshimiwa mbunge, utakapokuwa basi umeenda kule kwa ajili ya kusaidia watoto hawa ambao ni watoto wa mtu maskini ambao hawawezi kusoma shule za medium. Tunasoma shule za serikali za kata.
Basi uiangalie sekondari yetu ya Luchili, tuna shida. Ombi langu Mheshimiwa Mbunge ni hilo.
Lazima watoto wetu wapate sekondari, hawawezi kutembea umbali mrefu kiasi hiki. CCM oye! Nadhani rais alisimama hapa, uongo kweli? Kuna mama akaongea habari ya shule, uongo kweli? Hadi baba alimuuliza, alimwambia rais, naomba sekondari ni hapa. Alafu rais akaniambia mimi, akaniambia Shigongo, hakikisha inajengwa sekondari hapa. Uongo ndugu zangu? Siwezi kuambiwa na rais wetu halafu nikaacha kufanya, itakuwa ni utovu wa nidhamu, si ndio? Na mheshimu sana Magufuli, kama aliniagiza sekondari ishe, lazima ifanye nini? Ishe. Nachowaomba nyinyi, endeleeni na moyo wenu wa kujitolea, mjenge mpaka mtakapokomea. CCM oye! Mheshimiwa Diwani, jenga mpaka utakapokomea. Mnaoyafanya haya ni kwa ajili ya watoto wetu wenyewe, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo nawaomba muendelee hivyo. Tukimaliza hiyo tutafanya na kingine, tunafanya na kingine mpaka siku moja Nyazenda iwe sawasawa na mahali popote pale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.